Linapokuja swala la mafanikio ya kifedha, kuna makundi makubwa mawili ya watu. Kundi la kwanza ni la watu wenye high level financial intelligence, watu wenye ufahamu mkubwa wa kifedha, na kundi la pili ni watu wenye low level financial intelligence, watu wenye ufahamu mdogo wa kifedha. Sasa ili ufanikiwe kifedha ni lazima uwe na high level financial intelligence, lazima uwe una ufahamu mkubwa wa kifedha. Sasa katika siku ya leo nataka nikuambie sifa za watu wenye ufahamu mdogo wa kifedha. Inawezekana na wewe una ufahamu mdogo wa kifedha ila haujui. Ukiwa na ufahamu mdogo wa kifedha, kwanza utakosa majibu ya maswali unayojiuliza. Ukiwa na ufahamu mdogo wa kifedha, utakuwa unatumia nguvu nyingi, fedha nyingi na muda mwingi, lakini kipato chako kitakuwa kidogo. Ukiwa na ufahamu mdogo wa kifedha, utakuwa ukipata fedha, unapata fedha nyingi, alafu mwisho wa siku uelewe zinaenda wapi. Ukiwa na ufahamu mdogo wa kifedha, utakuwa ni mtu ambaye kila ukianzisha biashara inashindwa kufanikiwa, au utafanya biashara moja kwa muda mrefu alafu itakuwa haikui. Karibu sana bwana katika chaneli yangu hii ya Victor Mwambene. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Katika siku ya leo nataka nikuambie sifa 5 za watu wenye ufahamu mdogo wa kifedha. Watu hawa kamwe hawawezi kufanikiwa katika maisha yao. Kama ndio kwa mara ya kwanza upo katika chaneli hii, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Sasa kama nilivyokuambia, katika siku ya leo nataka nikwambie sifa 5 za watu wenye ufahamu mdogo wa kifedha. Watu hawa kamwe hawawezi kufanikiwa. Sifa ya kwanza, watu wenye ufahamu mdogo wa kifedha au low level financial intelligence ni watu ambao wanaamini wanajua mambo mengi. Kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao unaamini unajua mambo mengi katika kile unachokifanya, basi na wewe una ufahamu mdogo wa kifedha. Kwa sababu ukiamini unajua mambo mengi utaacha kujifunza. Kuna kitabu kinaitwa You Can Win, kimeandikwa na Shivi. Yeye anasema hivi, watu ambao wanaamini wanajua mambo mengi ndio wana mengi ya kujifunza kuliko wale ambao wanaamini hawajui mambo mengi. Anaendelea kwa kusema kwamba kwa kadri ambavyo utazidi kujifunza mambo mengi kuhusu fedha na biashara, ndivyo ambavyo utajua kwamba haujui mambo mengi. Kwa kama na wewe unaamini unajua mambo mengi kwenye maeneo ya fedha, unajua mambo mengi kwenye biashara, unajua mambo mengi katika shughuli unayoifanya, basi ujue wewe ndio una mengi ya kujifunza na ujue kwamba haujui mambo mengi. Watu ambao wanaamini wanajua mambo mengi, hawataki kujifunza, hawasomi vitabu, baada ya kumaliza tu chuo wakaacha kusoma vitabu, ni watu ambao hawahudhurii semina, hawana makocha, hawana mentors. Hii ni sifa ya watu ambao kamwe hawawezi kufanikiwa kwenye maisha yao kwa sababu wanaamini wanajua mambo mengi. Sifa ya pili ya watu wenye low level financial intelligence au watu wenye ufahamu mdogo wa kifedha ni watu ambao wanatunza fedha bila kuwekeza fedha. Hawa ni watu ambao hawajui kabisa kuhusu uwekezaji. Wao wanachojua tu kuhusu kutunza. Wakipata fedha bila kujali ni ndogo kubwa, wanaitunza tu kwenye mitandao ya simu, wanaitunza kwenye benki. Wengine wanatunza kwenye vibubu, wengine wanatunza chini ya godoro. Wanatunza fedha zao kwenye sehemu ambako haziongezeki thamani. Kwenye fedha tunasema kama umeweka fedha yako sehemu ambako haiongezeki thamani, ujue inapungua. Sio kwa sababu kile kiwango kinachopungua ukioni basi ukadhani haipungui. Sisi tunaelewana hapa. Hii ni sifa ya pili. Kwa hiyo na wewe jiulize, huwa ukipata fedha unatunza, unawekeza? Ninapozungumzia kutunza fedha, nazungumzia kuweka fedha yako kwenye mitandao ya simu, kuweka fedha yako kwenye benki, kuweka fedha yako kwenye sehemu ambako haiongezeki thamani. Na ninapozungumzia kuwekeza fedha, ninazungumzia kuwekeza fedha yako sehemu ambako inaongezeka kwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Kuwekeza fedha ni kama kuwekeza kwa kununua hisa za makampuni mbalimbali. Kuwekeza fedha ni kama kwa kuwekeza kwenye hati fungani, kuwekeza kwenye uwekezaji wa pamoja kama UTT. Huko ndo kuwekeza fedha. Kuwekeza fedha ni kama kujenga nyumba, hela inakuwa inaendelea kuongezeka. Kuwekeza fedha ni kama kununua viwanja, huko ndo uwekezaji. Sasa watu wenye ufahamu mdogo wa kifedha ni watu ambao hawajui kuhusu uwekezaji, wanajua tu kuhusu kutunza. Na mara nyingi hawaelewi tofauti kati ya uwekezaji na kutunza fedha. Sisi tunaelewana hapo? Na wana malengo ya kutunza fedha lakini hawana malengo ya kuwekeza fedha. Ukiwa na wewe una sifa hii ya pili, basi itakuwa ngumu sana kufanikiwa kifedha kwenye maisha yako. Sifa ya tatu ya watu wenye low level financial intelligence au watu wenye ufahamu mdogo wa kifedha ni watu ambao hawana malengo ya muda mrefu. Katika kitabu changu hiki cha Kanuni 20 za Fedha nimeeleza kwamba tofauti kubwa kati ya watu wanaofanikiwa kifedha na wasiofanikiwa kifedha ipo kwenye muda na namna wanavyoijali kesho yao kuliko leo. Katika kitabu hiki kuna kanuni nimeielezea inaitwa The Law of Time Perspective au kanuni ya mtazamo wa mbali. Kanuni ya The Law of Time Perspective inasema kwamba watu wanaofanikiwa kwenye maisha ni watu ambao wanaijali zaidi kesho yao kuliko leo yao.
Sisi tunaelewana hapo eh? Hapa nipo kwenye sifa ya watu wenye ufahamu mdogo wa kifedha. Nakwambia hawana malengo ya muda mrefu. Mara nyingi watu wenye ufahamu mdogo wa kifedha wakipata fedha wanawaza kuitumia kwa ajili ya matumizi ya leo na kesho na ya mwezi ujao, kazi imeisha. Wakipata fedha wanawaza kuitumia kwa matumizi ya mwaka huu tu. Hawafikirii kuhusu miaka 10 ijayo, hawafikirii kuhusu miaka 20 ijayo. Hawana malengo ya miaka 20, hawana malengo ya miaka 10, hawana malengo ya miaka 5. Watu wenye ufahamu mdogo wa kifedha hawana malengo ya muda mrefu. Kwa kama na wewe unataka kufanikiwa kifedha, lazima uivunje sifa hii. Uanze kuwa na malengo ya kifedha ya muda mrefu. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kuna vitu viwili linapokuja swala la mafanikio ya kifedha linalowatofautisha maskini na matajiri. Kuna kitu tunakiita instant gratification na kuna kitu tunakiita delayed gratifications. Instant gratification ni kwamba kwa mfano leo umepata milioni 1. Hiyo milioni 1 unawazeje kuitumia? Je, unawaza hiyo milioni 1 ununue iPhone 12 au hiyo milioni 1 uizungushe kwenye biashara ikupe milioni 3, katika ile milioni 3 moja ndio ununue iPhone, milioni 2 nyingine uendelee kuizungusha. Yani delayed, tunakuwa kitu tunakiita the power of delayed gratification. Yani pale ambapo unapata fedha, una uwezo wa kusitisha zile raha za muda mfupi ili ile fedha uiwekeze, hiyo itaamua mafanikio yako. Kwa hiyo sifa ya tatu ya watu ambao wenye ufahamu mdogo wa kifedha ni watu ambao hawana malengo ya muda mrefu, hawana plani za muda mrefu. Wao wakipata fedha, mali, wanajali leo yao tu. Sifa ya nne, watu wenye ufahamu mdogo wa kifedha ambao hawawezi kufanikiwa kwenye maisha yao ni watu ambao wanaamini utajiri unapatikana kwa njia za uovu. Ikiwa na wewe ukiwaona matajiri, ukiona watu waliofanikiwa sana, unaamini kwamba ni Freemason, wametoa ndugu zao kafara, wameua ndugu zao, mama zao, basi na wewe una ufahamu mdogo wa kifedha kwa sababu haujui jinsi utajiri unavyopatikana, haujui jinsi mafanikio yanavyopatikana. Ili ufanikiwe kifedha ni lazima ujue watu matajiri wanakuwaje matajiri. Ukiwaona matajiri usione ni matajiri kwa sababu wamekushinda uchawi, wametoa ndugu zao kafara. Uone kwamba ni matajiri kwa sababu wametoa thamani kwa watu wengi, wametoa thamani zaidi kuliko wewe, wana matatizo ambayo wametatua kuliko wewe. Sisi tumeelewana eh? Watu wote ambao wanaamini utajiri unapatikana kwa njia ovu ni watu ambao wana ufahamu mdogo wa kifedha, kwa sababu hawajui utajiri unatengenezwa vipi, na watu hao kwenye maisha hawawezi kufanikiwa. Hii ni sifa ya nne. Sifa ya tano. Hii ni sifa kubwa sana. Na hii ni sifa ambayo inawaweka watu wengi kuwa kwenye kundi la watu wenye low level financial intelligence au watu wenye ufahamu mdogo wa kifedha. Sifa ya tano ni watu ambao hawana fedha ya mfuko wa dharura. Kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao haujatenga fedha mfuko wa dharura, ina maana na wewe una ufahamu mdogo wa kifedha na itakuwa ngumu sana kufanikiwa. Kwa nini? Utashindwa kufanikiwa kwenye malengo yako. Dharura, tunapozungumzia dharura tunazungumzia kama kupata msiba. Tunapozungumzia dharura tunazungumzia kama kupata ajali. Tunapozungumzia dharura tunazungumzia kupata magonjwa ambayo yanaweza kukuhitaji uende ukatibiwe nje ya nchi au uende usafiri uende Dar es Salaam kutibiwa Muhimbili na wewe unakaa mkoani Kigoma. Mfuko wa dharura una umuhimu gani? Mfuko wa dharura umuhimu wake ni pale ambapo ukiwa unatunza fedha zako kwa malengo yako, unatakiwa utunze fedha kwa ajili ya dharura ili kusudi dharura zikitokea, dharura zisiharibu malengo yako ya kibiashara, zisiharibu malengo yako ya kifedha, zisiharibu malengo yako ya kikazi. Kwa mfano, unatunza fedha ili uweze kuanzisha biashara. Umetunza wewe imefika milioni 5, alafu ghafla umepata ajali, matibabu yanahitajika milioni 5. Kwa hiyo unajikuta unatoa ile fedha uliyotakiwa kuanzisha biashara, unaitoa kwa ajili ya nini? Kufanya matibabu. Kwa hapo ina maana ni kwamba haukuwa na fedha ya dharura. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, lazima una fedha ya dharura kwa ajili ya majanga yanayoweza kujitokeza, ambayo hayo majanga yanaweza yakakukwamisha wewe kutimiza malengo yako ya kifedha. Labda malengo ya kuanzisha biashara, malengo labda inaweza kuwa ni malengo ya kuanzisha biashara au malengo yoyote ya kujenga nyumba, malengo yanaweza kuwa ni ya kujenga, kununua kiwanja. Kwa lazima uwe na fedha ya dharura. Na fedha ya dharura, kwa mfano, kama kwa mwezi unalipa milioni 1, unatakiwa utenge fedha ya dharura ile ya mwezi milioni 1, unatakiwa utenge ya miezi 6 au ya miezi 9. Kwa mfano, kama kwa mwezi unaingiza kipato chako kinaingiza milioni 1, fedha yako ya dharura inatakiwa iwe milioni 6 au milioni 9. Sisi tumeelewana hapo eh? Ina maana ya kwamba kwa mfano robo, vipi ikitokea umefukuzwa kazi leo? Watoto watatakiwa waendelee kwenda shuleni kwenye private hapo hapo. Familia itahitaji uendelee kuwapa fedha ya mahitaji. Kwa hiyo dharura ni kama pia kufukuzwa kazi. Kufukuzwa kazi, maisha yako yataendaje? Kwa lazima una fedha ya dharura. Kwa watu ambao wanafahamu mdogo wa kifedha ni watu ambao hawana fedha dharura. Ili ufanikiwe kwenye maisha yako lazima una fedha dharura. Na kama una mfuko wa dharura, ina maana wewe una high level of financial intelligence. Na suni utafanikiwa kwa sababu madharura zitakapojitokeza hazitakukwamisha kufanikiwa malengo yako. Sifa ya tano na ya mwisho. Watu wenye low level of financial intelligence hawajui kuhusu kanuni za fedha.
Wewe unayenisikia hapo, unaijua kanuni inaitwa Parkinson? Kuna kanuni inaitwa Parkinson. Unaijua kanuni hii? Je, unajua jinsi inavyoweza kuathiri kipato chako? Wewe unayenisikiliza wakati huu, unaijua kanuni iliyotungwa na George Clason? Wewe unayenisikiliza wakati huu, unaijua kanuni ya Pareto ya 80-20 rule? Wewe unayenisikiliza wakati huu, unaijua kanuni ya the law of cause and effect na jinsi inavyoweza kaathiri kipato chako na jinsi kanuni hii ya kichocheo na matokeo inaweza kukufanya utengeneze utajiri? Wewe unayenisikiliza wakati huu, je, unaijua kanuni ya imani na jinsi inavyoweza kufanya kazi? Kwa hiyo lazima uzijue kanuni za fedha. Na ili uweze kuzijua kanuni za fedha, na kushauri upate kitabu changu hiki kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kitabu hiki kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kitabu hiki kitakusaidia kujua kanuni nyingi za fedha. Unaijua kanuni ya utunzaji, unajua unatakiwa utunze kiasi gani fedha, unajua jinsi ya kujenga nidhamu ya utunzaji wa fedha, unajua jinsi ya kuepuka matumizi ya fedha yasiyo ya lazima. Kwenye kitabu hiki utajifunza mambo yote. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Kama unahitaji kupata kitabu changu hiki, nina vitabu vitatu. Na kitabu hiki kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, na kitabu kinaitwa Nguvu ya Kujua, na kitabu kingine cha tatu kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Ukihitaji kupata vitabu hivi, wasiliana nami kwa namba ya simu 0744126640. Nifuatilie kupitia mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Unaweza ukanitext WhatsApp kwa namba hizo hizo pia, nikakuunga kwenye group langu ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya mafunzo yangu bure kabisa. Asante sana, tukutane wakati mwingine. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokekea somo jipya.